Wanadhani ya sibongolala.
It's DJ
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wanadhani ya sibongolala.
Tumejam, usijifanye uja notice.
Wambie punde imechoka sana.
Get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get ready, get
Hii ndio wiki Kasongo anaenda mlimani. Kasongo anakuja huko Mount Kenya. Watu wa Mount Kenya, tayarisheni kukula pesa. Mkule pesa, pesa inakuja kumwagwa huko. Although imekuwa ngumu kwa Ruto kuingia Mount Kenya, lakini anajaribu. Kindiki hata ameshindwa kuconvince watu ya mlima ya kwamba Ruto anakuja. Kindiki mwenyewe ameshindwa. Hata si watu wa mlima, ameshindwa kuconvince wale watu wa Mount Kenya East huko kwake. Lakini mjitayarishe, pesa inakuja kumwagwa huko. Mkule pesa kabisa. Lakini mtumie akili. Watu wa Nairobi tulikula pesa, lakini tukamwambia Ruto must go. Akikuja huko kwa mlima mkule pesa na mwambie Ruto must go. Sasa hivi Wakenya wameerevuka. Wakenya wamejanjaruka. Isikuwe rahisi hivyo. Ajue kwamba ataenda. Yes.
Si umesikia rais anakuja hapa? Anakuja huo? Anakuja kufanya nini? Sisi tunataka kumwambia William Ruto, wewe unakuja hapa Mlima Kenya, ukuwe mtu ya kuongea ukweli. Project zile zote ziko hapa katika mlima ni zile zilianzishwa na Rais Uhuru Kenyatta. Hakuna project hata moja yako. Kwa hivyo wewe ukija hapa useme project umefanya ni gani. Zile project ziko ni za Uhuru Kenyatta, umekataa kumaliza. Lakini usikuje kudanganya watu ya Mlima Kenya. Ati leo jioni ameita Inooro na Kameme akuje kudanganya nyinyi. Mtamusikiza? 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 Ni moto wa maheni katu wa maheni. Ni wa maheni katu wa maheni. Erwo andu aria urahenagia riu ucarie ndigo ingo cia gwika atia? Nĩ ndakena mũndũ wa Wangige. Tũthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Tũmie ũguo. Tũmie ũguo. Muko tayari kwa chama yetu mpya? Mwezi wa 5. Kasongo aende asiende? Atembee asitembee? Aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki watu wa Wangige. Thank you very much.
People of the mountain, watu wa mlima, ikiwa kesho ndiyo amri jeshi anafaa kuanza trip yake development tour huko hivyo mtaa yenu. Leo majioni mtakuwa mnamsikiza pale Inooro FM, Inooro TV na bado radio fulani ya Wameru ama ndiyo TV naona inaitwa Memoir. Lakini sasa hata story yangu haiyuko hapo. Penye story yangu iko ni ati bana nacheki leo Gachagua alikuwa anazoza mtaa fulani huko hivyo Wangige, na alikuwa anasema ati vile saizi amri jeshi watamshinda round 1. Unanipata? Ati because Wakamba, Wamasai, Wakisii na Waluhya pamoja sana Wasapiri wenye Gachagua na represent wote wameshashikana. Anaambia Wasapiri na pia wale watu wenye wanasikilanga Gachagua that ikikam hiyo Tuesday ya hiyo mwaka 2027 ya August, ikifika tu hivi 3 am watu waamke mapema na wasikubali kukuwa divided. Gachagua anasema that apart from ile chama enye ataambia watu ndio hii, hizo zingine zote wazichukulia kama chama za Ruto. Na kwanza Gachagua anasikia anamuita Kasongo. Okay, wazichukulie kama chama za Kasongo. Hapana, kama za amri jeshi. Ati unajua pia huyu Jane Njeri women rep wa Kirinyaga amekuwa anakuja anasema ati vile amri jeshi lazima atapanda watu wake huku hivi kwa mountain ndio kura zigawanyike ndio yeye mwenyewe aweze kupenya hapo hivyo katikati, lakini Gachagua amebonda anasema lazima watu wakuwe rada. Aya, bado Gachagua amekuwa anasema ati vile Karungo Thang'wa. Kwanza hata swali yangu ni hebu naulize, tuseme Karungo Thang'wa ni senator, anataka kukua governor ama atachukua senator term ya pili? Na assuming atataka kukua governor ama hata hiyo senator term ya pili, watu wa Kiambu mtamwai akienda any place ama namna gani? Because kulingana na Gachagua anasema that Karungo Thang'wa alijaribu kupatiwa 10 million auze jamii akakosa kuiuza, akaambiwa atafungwa, akaambiwa bado ataekelewa magodi akashindwa. Lakini sasa Karungo Thang'wa na yeye mwenyewe kuja kubonga anasema that haelewi vile Mount Kenya ingekuwa ina operate kama Gachagua hangekuwa, because hivi vile tunabonga MPs wote wameshauzwa, walishanunuliwa. Yani ikikama ni kwa security yake Karungo Thang'wa anasema ati saizi mahali amefika mpaka anajua zile masubaru zote zenye ma DCI wako nazo, ati mpaka amefika mahali penye anaona ati anunue Subaru yake ati anunue Subaru yake ndio Akipinduka hivi anaiona, like asikuwa nadhani ati ni ama DCI bana ndio wale wenye inaweza kuwa anamfuata. Now unakumbuka Charles Kahariri mwenye Gachagua aliblast siku ingine akiwa Naivasha, alikuja akasema that hii mambo ya kusema Ruto must go inafaa watu waache kusema na wangoje wa actualize, waitimize siku yenye ballot box itafunguliwa. Lakini sasa Ngogoyo mwenyewe akiwa hivyo Wangige amekuwa akiimbisha wasee hizo stories za Ruto must go, Ruto must go na hizo mavitu zote. Uanga ni mbaya. Lakini leo message, ujumbe ni kwamba Gachagua anasema pamoja na akina Karungo wa Thang'wa wako na maswali kadhaa zenye watataka watu wa Mount Kenya waulize nani amri jeshi akikuja. Lakini naona kesho amri jeshi anafaa kuanza safari yake pande ya Laikipia huko hivyo Nanyuki. Unajua huko hivyo hakunanga mbwembwe. But hebu wewe nikuulize, kama ni wewe amri jeshi, based on vile watu wanamuinvite, wewe unaweza kuja? Ni kama niliona watu wa Karatina wakiambia amri jeshi ati huyo acha akuje, tunamngoja. Unajua kuna invites zingine, invitations zingine unaweza pigwa mpaka zinaanza kukaa ni kama mtu anakutishia lakini hakutishi. But either wacha amri jeshi ya transverse huku Mount Kenya aingie bana mazale na hiyo mtaa, hiyo mtaa imeshinda imemkalia, atakuja akuje, atakuja akuji. Shock day, shock day.
Yaani Gachagua huyu wa Munyoro, huyu ni mwanaume. Jamaa anaongea hivi Ruto anatetemeka. Na ndio maana Ruto amejipanga proper ndio aingie Mount Kenya. Haku aingie kimalamala, amejipanga. Gachagua anaongea hivi, Ruto anasikia ametetemeka. Na ndio maana umesikia Ruto mwenyewe akisema hii tour ya Mount Kenya ni development tour. Na huko Ruto anapeleka maendeleo, si siasa, ni maendeleo anapeleka. Kwa sababu ya Gachagua. Kwa vile Gachagua anawika. Ndio maana unaona hiyo maendeleo inaenda. Hakuna tu wengine kwa hii nchi Ruto ashajipanga kama ya Mount Kenya. Ya Mount Kenya amejipanga proper. Na mtaona ni maendeleo tupu itakuwa huko. Lakini watu ya Nyanza, maendeleo yenye mlikuwa mnapewa ni Raila ashapewa ile ni special envoy wa Sudan. Na kina Mbadi washapewa minister. Hiyo ndio maendeleo mlipewa. Lakini Mount Kenya ni real development. Watu wa Nyanza muogojee Madaraka Day. Hiyo ndio siku Ruto atakuja promise promise kidogo kidogo. Lakini huku Mount Kenya ni real development. Yes, si mchezo bwana.
Democracy cannot operate unless we are tolerant. You tolerate your friend, your neighbor, to have an opinion different from yours. You don't have to call him names. He has a right to differ from you. That is his fundamental right. And he was not made so as to be managed by you or guided by you.
Unaona hii? At Naivasha Sub-County Hospital, there are 18 bodies that have been lying there for 6 months. From June 2024 to October 2024, unidentified.
One of the many a thousand ways to die in Kenya under this regime of El Chapo include, but not limited to, you can be one day you've woken up, you've gone to the hospital. Of course, your system, your health policy fails you because she and SHA is not working. They refuse to give you treatment and chase you out of the hospital, you die. Push, umeenda. Number two, unaweza kuwa tu, of course, maisha imekukalia ngumu, umepanda basi tao, ukakosa fare ya kutosha, conductor akaona hapana, makosa ni yako, na kupush out of a moving bus, and there you go, you are dead. You can actually afford healthcare and go to the hospital, and as you are sleeping at night because of the insecurity issues, somebody enters the hospital and kills you right when you're inside the hospital. And of course, the most tragic, tragic one being you wake up, you're going over your days, you are just hustling out there, you're crossing the road. The president happens to be on that area that time and decides to pass and just hit you and leave you for the dead. El Chapo's government, ladies and gentlemen. That's what
Sijui mzee kama anakuwaga psychotic, anatuonanga wajinga ama ni nini. Hebu sikia, just listen to this.
Nani ajui hapa kuna ufisadi inaendelea mahakamani? Sijui kama tunaelewana. Nimesema ufisadi anywhere. Ufisadi in the executive, ufisadi kule kwenye legislature, ufisadi kule kwenye mahakama, lazima tupigane nayo, kwa sababu three things are taking us backwards, have held our country hostage forever, and have caused the transformation of Kenya to be delayed and delayed. Three things: incompetent leadership, vested interest, and corruption. And we must deal decisively with all.
When you listen to this man talk, you'd think he's the best of the best. I remember mpaka aliongea kwa Global Citizen. I remember when he used to talk and then The entire continent would listen to him up until we realize he's actually a sellout and he's probably worse than those that we consider to be very terrible leaders. Juu sasa hii ni nonsense gani? Talking about corruption. Really? Incompetent leadership. Na Duale ni CS. Huh? Vested interests. Do we even have to talk about it? Do we really have to talk about it? Watu wa Mathare mko na job.
This is a national call to the president, President William Samoei Ruto, to stop doing everything and attend to one major thing: addressing the issue of the young people in this country. People have said unemployment and other matters related to youth is a time bomb. Maybe they are right, but I think if it is a time bomb, it's about to explode. I therefore call upon the president to stop everything he's doing that doesn't add value to national development. And there's plenty, plenty the government is, the president and the government is doing that seems to lead people into concluding that government and the president are oblivious of the dangers we are in. So I ask the president to sit down and think critically about young people in this country. Not just because they threatened us in June 2024 last year through the Gen Z revolution. That was great, but that's not the main reason. Not because they almost brought the government down. Not because they impeached parliament on 25th of June, which they did. Not because they almost brought the president to his knees. They did all those things. But that is just one of the reasons why I want the president to address issues of youth. Address the issue of education. In a couple of days or weeks from now, I'm going to set an exam to anybody who says they want to be president of this country. I will deliver that exam to the people of Kenya through this YouTube channel. I will ask hard questions. And anybody who says they want to be our president, Kalonzo Musyoka, I hope they are listening, Jimi Wanjigi, Okiya Omtatah, Fred Matiang'i, Rigathi Gachagua, Natembeya George, Eugene Wamalwa, Martha Karua, all of those will have to sit this exam I'm going to set on behalf of the people of Kenya. I'm beginning by asking the president to know that if we don't address issues of youth, we have no country. None completely. Address the issue of education. This monster called CBC. It is time for us to bite the bullet and ask the hard questions. I'm happy the president, before he became president, had issues with CBC. I don't know why he turned round and accepted it. I know circumstances could have forced him, but this is not time to bend to circumstances to destroy our children and our future. The president must address issues of education about our children. About young people, the issue of university funding. I'll be finding out whether there is a presidential candidate who will agree with me and with Raila Odinga that we can offer free education to our children. This country, looking at the economic status of this country, looking at the people of this country and the poverty levels and unemployment, the people of this country cannot afford to fund education for their children at university level. We are going to leave university education to only the privileged. We cannot afford that. And that is a time bomb. That is a time bomb that is exploding today. So the president must stop everything he's doing and address the issue of young people. If we are going to have university students drop out of university because of fees, because of this monster of new funding model, if we are going to have such a people who have tested university education with the brains they have, loitering the streets, bitter at society for making them drop out of university, we are courting disaster. We cannot have university students dropping out of university, roaming the streets of Nairobi and Mombasa and Kakamega and Siaya. We will not be safe. So the president must stop what he's doing. Stop those visits to Mount Kenya. Stop those engagements with the busybodies in the name of politicians at State House. Engage policy people, engage experts on how we can sort out the mess in the education sector so that we do not have young men and women bitter with society roaming the streets. We will not be safe. The president must stop what he's doing and address the issue of unemployment. And ask yourself, and I'll be asking presidential candidates, what is it you can do to create a million jobs? Not those fictitious jobs we hear, not those IMF, World Bank figures and statistics of economic development growth of 500 jobs and they are never there. No, really jobs. By addressing really policy issues. I will want the president, for example, to stop and think about how many jobs we can create in this country if within the 1 week.
Waseme eti wananchi wasiongee mambo ya RutoMustGo. Na mimi nataka kusema sahi, Ruto will go by force and by fire. Na Ruto akiendelea venye anaendelea hivi kunyanyasa Wakenya, sisi kama Gen Z, ile siku tutachukua hatamu ya uongozi 2027, tutaweka Ruto ndani.
Alright. Some talk about me sing like.
Lakini jameni, itakuwa ngumu kidogo kama mtu ako na njaa, umaskini, mtoto hajasoma vizuri, utajivunia kuwa Mkenya kwa njia gani?
Basi nyamazeni, atapata nafasi ya kuongea. Wewe kijana, wacha kunijibu, unanijibu kama nani? Kama umeleta kisirani kwa hiyo mkutano, utoke. Hauwezi kuja hapa na kuharibu mkutano. Please, tuheshimiane.
Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ai, mna tax pad na si mliomba kunyeshe. Situation bad, si lazima turembeshe. Mabadis wakikam tear gas, you arrest them. Hustler boda boda, mama mboga nili happen. Ha, one tribe joma youth waliungana. Side note, legalize marijuana. Long arm of the law, mshailipua. Tao kila msee anaziba tu mapua. Na nisi ndo tuna vote na nisi tunachagua. Finance bill karatasi na rarua. Atitia gas tushazoea mavape. Put him in a blunt na mseti kwa mapep. Sindo Gen Z na msitu under radio. Gari ya Maria moto na ikatisha mabrake. Ha, build this track tunaitana up kwa disco. Mna banjaba but story bado ziko. Kusaidiwa na Java kufukuzwa na Wakristo. TikTok badi yako na sauti kushinda bishop. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Ha. Reject your bill, reject your bill, reject your bill. Reject your bill, reject your
Second term labda urudie Sugoi Secondary.
Second term labda high school. Vile umetuonesha mzae jo. Umetupanga jo. Yaani tunapara, ona vile nimeparara na nilijipaka lotion asubuhi. Siku hizi hata wanaweka detergent kwa lotion. Yaani economy imeharibika. Siku hizi manze jo.
I want to tell you guys, if there is a president I have ever seen being the true symbol of national unity, it is none other than William Samoei Ruto. Why am I saying this? Even the Kalenjins are crying. What does that mean? Ruto is fairly distributing the suffering across the country.
And don't buy into the political rhetoric of trying to divide you into tribes.
Yes.
Our problems are not tribal. There is no Kikuyu problem, there is no Kalenjin problem, there is no Luo problem, there is no Somali problem. There is no Kamba problem.
Yes.
SHIF SHA knows no tribe. The university funding model knows no tribe.
Yeah.
Joblessness knows no tribe. All these problems that we point out, they do not know any tribe.
Yeah.
A few moments later.
When me say happy time, happy time.
The revolution about to be televised. You picked the right time, but the wrong guy. I want to perform their favorite song, but you know they love the sue. What song? Yeah, that song. That song? Maybe I think about it. Oh, no. You know what? I slow it down. Say, ladies, do me this solid.
Ooh. Eagle One, hey, they not, they not, they not. Hey. You think that they gon' let you disrespect Pop, nigga? I think that Oakland show will be your last stop, nigga. They confound, I don't know why you still pretending. What is the hour? Bird niggas and bird bitches go. The audience not dumb. Check the stories how you want and Drake they're not. Rabbit hole is still deep. I can go further, I promise. Take that some P rap there for bitching. You Malibu mo. Ain't no love boy, yeah, bar boy, fresh Gatorade or something. Since 2009, I had this bitch jumping. You niggas are getting a wedgie. You flipped over your boxer, what over your phone? The other batch, no option. Pussy, they better straighten they posture. Got favors all up in Compton. Break this for the doctor. Tell the pop star quit hiding. Fuck a caption, won't action, no accident, I'm hands on. Fuck around, get polished. Fuck the Wayne from while he was in jail. That's conniving. They get his face tatted like a bitch apologizing. I'm glad D Rose came home, y'all didn't deserve him either. Nigga like some shit to sit you, nigga better not speak on some. And your homeboy needs a subpoena. The predator moving fly. That name gotta be registered and placed on neighborhood watch. I lean on you niggas like another line of I guess all eyes on me and I'ma sit it up the. Put the wrong label on me, I'ma get 'em. Sweet chin music and I will pass them. How many stock do I really have in stock? 1, 2, 3, 4, 5, plus 5. Keep it ass, 8, 69. Freaky ass niggas get the steady ass in. Freaky ass niggas need the steady ass inside. Get the West up here right now, we outside. Eagle One say, huh? Once upon a time, all of us was in frame.
To my fellow young Kenyans, if you are not a registered voter, please, please make the time to go and register as a voter. Because Kenya's future depends on you and me. So how do you register? There are IEBC offices in every constituency, and that is where you register. So please find the location of the IEBC office in your constituency and register. All you need to carry is your identification card or your passport. There are those who are saying that Huduma centers are registering voters. Huduma centers do not have an IEBC desk as of now, maybe later. So please go register and let's prepare to save Kenya together. And for those who have registered, please go to the IEBC portal and verify your details.
Please.
Oh, here I come. Oh, here I come. Oh.
Now, so some of you, you are very wicked. And I don't have up to 10,000 subscribers on YouTube. Some of you, you are my village people. You are my village people. I will not say, I will not hide mouth. All of you, you are my village people. You are the one that is following me. Go and subscribe to my YouTube to prove to me that you are not my village people. Thank you.
Hello.
Kusambaza hiyo message.
Thank you. Thank you.
Fagia wote.
What? I'll take it to all the corners of Kenya.
Karibu, karibu. You take it to the entire nation.
Yes.
Eh?
Yes.
It is a very solid car.
Thank you, sir.
Ndugu yangu, fagia wote.
God bless you. Kazi yangu.
Asante. Ndugu yangu. Good luck, my brother.
Thank you so much.
Good luck. Good luck.
God bless you. I appreciate Thank you, sir.
All the best.
It's time for a fresh start. Tunafagia wote. Your Excellency.
Aya, alafu matopare. Okay, matopare. Matopare. Topa, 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 topa. Matopare. Matopare, topa, topa.
Nitazidi kuongea kwa niaba ya Wakenya.
She asked me, baby, where you from? I told her Kenya. Kenya.
I beg of us, I really want to beg of us today, as the chair of UDA, let's stay focused to what it is we promise those hustlers. Because if we don't deliver, those hustlers will send us out of power and they'll send us with vengeance. So let us talk about roads, electricity, education, health, pipes. Let's tone down on the politics. It is not healthy. It is not healthy. It is the wrong time.
Kuna nchi inaweza sikia kuchukua William Ruto, wanaweza mchukua kwa sababu sisi wananchi we don't need him. Ametuchosha. Ama nyie mjachoka? Mjachoka na Ruto? Ule mtu anataka kuchukua William Ruto, you can take him for free, take Wetangula for free, take Mudavadi for free. Tunawapea hizo takataka zote waende waongoze if they are good to you.
Majenzi mko? Kazi mnafanya kwa mtandao ni mzuri sana na tunapongeza nyinyi na muendelee. Mtaendelea, mtaendelea. Lakini mtandao peke yake haitoshi. Tunataka mjiandikishe kama wapiga kura. Wale watu ambaye watakomboa Kenya hii, wenye kuamua Kenya itaongozwa namna gani, ni hao majenzi wetu mwaka wa 2027. Lakini hamwezi amua Kenya itakaa namna gani kwa simu peke yake. Lazima mchukue vitambulisho, lazima mjiandikishe kama wapiga kura. Siku hiyo ikifika, muamke saa 9, muungane na sisi na wengine, tuende pale kwa debe, tutafute uongozi wa maana ambaye utaheshimu wa Kenya, utaheshimu demokrasia na utakubali kufanyia kila mtu maendeleo. Tumekubaliana majenzi?
Hata nasahau tarehe ni gani. Mi sikuwa na hii tarehe kwa kalenda. Na mi hata sina haja nayo. Mimi chenye niko na haja nayo ni serikali ya 2027. Huyu mkata ushuru tumtoe na tuungane si wote.
Mimi hata vile naona nisha reject hiyo finance bill 2025. Ningoje tu date ya maandamano. Juu mambo yendi bana, mambo yendi bana. Mimi hata wafanye nini, mimi nisha reject. Mfanye nini, nisha reject. Mfanye nisha reject. Nime reject. Mtoe date ya maandamano sasa bana.
Kwanza mimi kwanza ikifika 2027 naiba mpaka kura ya madhangu na budangu. Sitaki warudi tu huko tena. Si mayouth chachanuka. Madha zetu bado. Ruto unaenda home na 13 parliament tunaivunja. Uende home wote tuanze fresh.
Mr. Speaker, sir,
I'm here to address you. You must go. Ruto must go. Tuko hapa na hatuendi. Tuko hapa. Tunalala huku na hatuendi. We don't fear you guys. You hypocrites. We don't fear you. Mr. Speaker, we don't fear you. Tuko ndani. We stormed inside. Sisi ni nani? I'm inside. Niko ndani. Na tunamalizana na nyinyi. Come. Tunamalizana na nyinyi. Mmetutesa sana. Today is today. You must hear our cry. Sisi ni sisi. Mtatusikiza. Hii ni bunge yetu. Sisi tumewafanya mko hapa. This is our parliament. You must hear us. Kama hamna masikio, tutawafanya msikie. Poa manze.
Sha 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 nini? President, tunataka kuambia uko na miaka 2 katika ofisi, na hawa wananchi hawa they will punish you, na hata ukiwa na pesa watakutoa nje.
Wacheni tu mimi niseme na mapema. Ndio kama kuna list inaandikwa mniweke kwa list. I can't wait to reject Finance Bill 2025. I can't wait because I know it will be something absurd. It will be something mental. I can't wait. Mniweke kwa list jameni. List ya reject, reject.
Idiots who don't want to participate in the affairs of their nation, they think things will just work in and of themselves. Then they are tribalists. And these tribalists, they think that they are only safe with people who are from their tribe. And tribe can mean people from the same culture, same language, or same culture. Then they are citizens. These are individuals who are responsible and know that when you want to be served, you must give those who have the desire and the intellectual capacity to serve you. In many societies, it is only a small percentage of people that can be called citizens, not more than 5%. And if a society wants to grow in the right direction, civic education is what will help the idiot and the tribalist to become a citizen.
Sisi sote tutakutana.
Tukiwa kama people kitaumana. Doing something incredible here.
Victory! Victory! Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go! No way we can stop it, man! That's it! That's Sri Lanka! Come on, Sri Lanka! There we go! End of the story! End of the bloody story! Bloody hell! Woohoo! Victory! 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 Here we go!
Is it crazy, no?
E Mungu nguvu yetu, itoe Ruto Kenya, hata kama ni angalau na ajali. Sisi Kenya tumechoka na Ruto, maisha imetuharibikia, analipisha mpaka sodo ya wamama. Bure kabisa Ruto, we don't like you, go home. Sasa tafuta kiongozi ambaye anapenda mwananchi na anapenda kijana kama sisi.
They want to be described as honorable even when they are horrible. They acquire things which they have not worked for. They promise us things that they know they will never deliver. And there is no shortage of such men and women in the African continent.
Now, Why do you want Ruto gone?
Hey. We want Ruto gone because he is killing innocent people. He's wanting to pass the Finance Bill 2024. He's putting tax on sanitary products that girls can't even buy. He can't go to school. He's corrupt. He's taking the money. He needs to go.
Yes.
Out. If you're going to Start with your hairline.
Nice.
Control, Alt, Delete, Ruto.
The drunk did better than you.
Drunkard did better than you.
Now the next election, unajua hawa ndio watakuwa nasema fagia wote ama mtasema namna gani?
Yes.
This generation, they use their might because they didn't vote.
Yes.
The largest vote in the last election.
Hi Kenyans, mi sina maneno mengi. All I want to say is RutoMustGo like yesterday. Bye.